Mechi kumalizika, Yanga anapata ushindi bao 1 na kutana na mke na mume, shabiki wa Simba na Yanga. Nianzie kwa shemeji kwanza. Shemeji, nianzie kwako kwa sababu umeuona upande wa pili mechi ya leo vile ambavyo imekuwa. Umeionaje Yanga leo?
Yanga naweza kusema leo alizidiwa, wana bahati tu ile goli la kujifunga ndio faida yao leo, lakini walikuwa hapa, yani maji yalikuwa hapa. Unajua ile mtu anataka kuzama, maji yanakuwa hapa, au saa ingine anaonyesha vidole hivi hivi, ndio leo ilikuwa hapa yani.
Kwa hiyo unataka useme kwamba leo ni bahati bahati.
Yaani kibahati bahati tu, na mimi nashangaa Yanga hao wanawashindwa wapi? Sisi tuliwafunga goli 7. Yaani hao wanawasumbua. Nawashangaa sana Yanga kiukweli, leo wamecheza mpira lakini ndio hivyo tu, sijawaelewa kiukweli, bado sijawaelewa Yanga.
Hujaelewa kivipi? Yaani umecheza mpira mbovu au vipi?
Yule mchezaji wao mpya wamuita nani?
Musonda.
Musonda kapigwa, hamna lolote alilolifanya pale, anaingia tu kwenye miguu ya watu.
Wamepigwa Yanga.
Mimi anataka tu kuumia, akae benchi badala ya kujilinda, anataka kushindana na mwenzie aliofunga jana Dodoma huko.
Kwa hiyo shemeji, unataka useme Musonda ya wananchi wamepigwa.
Wamepigwa.
Oh, brother.
Pale wamepigwa Musonda sababu kacheza dakika nyingi, sijaona maajabu yake kiukweli. Juzi ile nilimsifia, nilimuona kidogo ukimbiaji wake, lakini leo kapata muda wa kucheza, sijaona maajabu kwake.
Shemeji, brother, kwanza umesikia alivyoongea shemeji? Mmepigwa leo mechi, mmeshinda, lakini anakuambia kwamba mmezidiwa na Ruvu Shooting kila engo.
Ball position inasema 80-20. Hatujazidiwa sehemu yoyote, sisi ndio tunacheza mpira mzuri sana, mpira mkubwa sana. Sisi tunaangalia pointi tatu zinakujaje. Zije kwa njia ya damu, kwa njia ya jasho, kwa njia ya maji, yani njia yoyote mradi sisi tupate pointi tatu. Tumepata pointi tatu, tukarudi vizuri, tuna clean sheet 12 mpaka sasa hivi. Bwana mkubwa pale Diarra fresh anaongoza katika orodha ya makipa, ni yeye ndo anayeongoza sasa hivi. Umeona bwana Mayele ana goli 15, ndio yeye ndo anaongoza katika wafungaji bora katika ligi ya NBC. Kwa hiyo na ule mpira wetu tuliocheza, umeona kina Diarra amekuja mwisho mwisho, amekuja kama vile kupasha. Kwa sababu siku nyingi hawajacheza. Na ndo maana sisi hatuna mchezaji mmoja mmoja wa kumsema kwamba angikosa fulani sisi hatushindi. Sisi tunapata matokeo mchezaji yoyote anayecheza Yanga ama asiyecheza, sisi tunapata matokeo. Tumeshamsahau sasa hivi mtoto mdogo, tushamsahau Faisali, tumemsahau kabisa.
Nani? Mtoto
Unaona kabisa leo tumecheza, Morrison hayupo, lakini watu wamekausha kabisa, Mwamnyeto hayupo.
Mbona anakuambia pengo la Faisal bado linaonekana?
Pengo la Faisali kama likionekana, unajua kangoa meno mengi huyo.
Wanakuambia kwa mechi kama hii Faisal angekuwepo wala msingeondoka na goli la kujifunga wenyewe Ruvu Shooting.
Kwa sababu
Angeamua mwenyewe kwa mashuti yake.
Kwa mashuti ambayo
ndo tumeshaamua Ruvu Shooting amepigwa pressure kajifunga. Kwa sababu sisi kuzungumza mtu wa mashuti Aziz Ki unamuona hapa na Rufiji goli. Kwa hiyo yeye ile kudondoka ile kupiga, sisi hivi tunapiga touch touch nyaya. Kwa hiyo tumecheza sisi, tumepata matokeo, tumerudi na matokeo yetu. Kwa sababu Yanga hii unavyoiona ina jopo la wachezaji nje wazuri. Kwa hiyo inakupiga pressure unapofungwa watu wanarudi tena kubana. Unaona kama vile Jobu amecheza vizuri, umeona Baka jinsi mtoto alivyoingia pale Yanga kacheza vizuri, umeona Lomalisa, umeona pale Kibwana Shomari hajacheza, yupo nani bwana mdogo pale kacheza. Kwa hiyo Yanga yoyote anacheza fresh. Kwa hiyo sisi tusiangalie kwamba eti fulani hayupo. Sisi sio kama wachezaji fulani kwamba eti Chama yeye achezi mpira kwa sababu eti kwamba kasusa hadi kwenda kule kwa sababu eti ametolewa.
hajasusa, anaumwa.
Chama amemtoa anaumwa nini?
Anaumwa.
Wanaenda Dubai, Dubai wameenda kukaa Dubai ipi yenye malaria? Wamerudi wote zofu wale. Unajua watu wengine kama unataka baridi nenda hata Arusha ukajifiche. Au nenda Iringa. Wewe Dubai unaenda kufuata nini? Umepewa siku 15 jikae hapa hapa ujilinde, unaenda kuleta huko, unaenda kudanga huko Dubai. Umekuja hapa mwisho wake unafungwa sasa, unalegea sasa. Uchezi mpira ule unaotakiwa. Wewe ukipata kilikizo kitumie vizuri. Cha hapa hapa.
Yanga amekitumia vizuri.
Wamekitumia vizuri, tuko hapa hapa fresh. Sasa yeye mtu tu anaamua tu leo njoni mnywe chai Dubai. Ameenda. Tarehe 15 unacheza mpira, tarehe 17 unacheza mechi hapa, mwisho wake unagairisha mpira, inapelekwa mbele. Sisi tumecheza na African kule nini tumeenda. Tumekuja hapa na Geita tumeondoka saa 5 usiku, haijasogezwa siku mbele na ile mechi ilikuwa kimataifa. Na tumeenda kumfunga Mtunisia ambaye ndio timu Tangu lianze nchi hii, dunia hii, Mwarabu anatolewa katika nchi yake, sisi ndio tumemtoa. Lakini hatujapewa heshima kwamba bwana Yanga tumesogeza mechi yenu mbele. Hao wameenda kudanga kule, ajenda kififa wala ajenda kikasi wala kikafu. Wameenda wenyewe kujidangia. Wamechelewa hapa, wamekuja wamesogezewa siku mbele na wamekuja hapa, matokeo yake Chama katolewa dakika 30 kama kipindi cha tamthilia cha Mama Kimbo kasusa. Mimi kuanzia leo sichezi tena mpira. Hajaenda kule. Anaumwa nini? Tukisema Chama anaumwa tutasema anaumwa nini? Na sisi hatuna haya, anaumwa malaria, mtu katoka Dubai, Dubai kuna malaria. Ndio maana tunasema Dubai aloenda Haji Manara na aloenda Simba ni tofauti. Dubai aloenda nani Baba Levo na Dubai aloenda Simba ni tofauti. Yaani hao kama wamekuja Dar es Salaam, Dar es Salaam ya Vikindu. So Simba kama ameenda Dar es Salaam labda uko Vikindu huko au Msongole. Lakini huwezi kusema umeenda Dubai. Dubai alozoenda Baba Levo, Dubai aloenda Haji Manara, ni Dubai aloenda Mwijaku, ni Dubai tofauti na aloenda Simba. Simba ameenda Dubai za kitoto, Dubai za bei rahisi, chumba la 22,000 ndio Dubai alozoenda hao. Yaani mtoto anakuambia ni njooni mnywe maji huko, basi wewe unaacha timu yako unaenda Dubai. Sasa basi ngobo hivi sisi bosi angekuwa anatupeleka Uturuki.
Bwana brother, umemsikia shemeji alikwambia eti mmepigwa eti.
Nisikize nikwambie. Kuhusu Musonda, Musonda umeona boli lake linavyocheza, anajitoa. Na sasa hivi unamkaba Musonda, Mayele anakufunga. Unamkaba Mayele, ile zile sasa ndo tunaanza kutengeneza mfumo wa kuwashona hawa. Kwa sababu sisi hawa hawawezi kucheza na sisi siku zote hizi. Kwa hiyo sisi tunawatengenezea mifumo hapa katikati. Unaona Shwaboy na Mudathiri. Mudathiri kashaingia katika mfumo ule pale, umeona. Tunataka tumuingize na Musonda naye katika huu mfumo. Huu mfumo ukikubali ukafanya ile tik, Simba na kula zake tatu. Siku hiyo tunatangaza ubingwa. Ndio mifumo unavyoona ya kocha Nabi. Simuone Nabi anavyopanga vile kumweka Musonda, anataka atoe jasho lile la Zambia kwa sababu tunajua kule katoka, umeona?
Mwenzake jana kafunga.
Huyo si mwenzie mwenzake Pelege. Sisi tuna mambo yetu.
Bwana kaongea sana na ombo
Eh?
Mimi namkumbusha tu.
Musonda.
Yule mwenzake alokuja naye dirisha dogo kashatupia goli jana. Na ameona mwenyewe goli aliyotupia.
Sasa goli kama DJ Lee lile.
Sikiliza nikwambie, goli aliyotupia mwenyewe ameona. Yaani anaonekana striker ambaye ana machungu, ana hasira, anazijua nyavu. Mimi mwenyewe kwanza niliangalia lile goli nikasema huyu hajacheza foul, mbona sijamuelewa? Hivyo kuja kurudiwa ndio nikasema yes, tumepata striker ambayo sisi wenyewe Simba tunafurahi.
Kwa unataka kusemaje?
Mimi nataka kuambia hawa kwa Mayele atabaki kama Mayele. Huyo Musonda wamepigwa. Mimi naweza kumsifia nani huyu Mzanzibari huyu wanamuita nani? Katikati pale wanamuita nani?
Sasa.
Ehe, Mdasi, ehe. Huyu kakicheza sana leo.
Walopigwa wala, umesikia bwana?
Yule yuko vizuri. Lakini hawa hawana lolote.
Walopigwa Otala ndo amepigwa. Otala ndo amepigwa. Hata Upelege alifunga goli juzi. Ile goli ile la kumfu, wala sio mchezaji, hamna alichokifanya. Ni sasa karuka mateke tu. Kwa sasa unamchukua eti kwamba ufananishe Musonda mwenye goli 11 Zambia aliyokuja hapa leo, kacheza mechi moja useme tumepigwa.
Ligi ya Zambia na Tanzania tofauti baba.
Umeona? Nisikize nikwambie, sawa, sawa, huyo Pelege anacheza ligi ya wapi?
Kwani peleke nini?
Kongo.
Si yule alifunga goli jana katoka Kongo wapi?
Kongo TP Mazembe.
Mazembe ya wapi? Mazembe amemtoa kwa mkopo huko Rufiji. Sasa yule na huyo nani beki wao hapo Otala wanasema tanki. Wenyewe wanasema kabisa Otala tanki, nani Onyango tanki, mitanki miwili mikutano.
Hiyo ipo hata kwao, kwani hata hao nani pia wanasema.
Umeona? Sisi huwezi kusema tanki, sisi tuna tanki nani? Mwangalie Jobu anavyofanya kazi pale Jobu. Umeona yule pale? Jobu anaweza kucheza peke yake na Ruvu nzima Lenasi fungwe. Umeona Diarra golikipa. Umeona golikipa wao juzi? Kaa golikipa wa matope. Inapigwa huyo anaenda kulala goli. Sasa sisi hatuna vitu kama hivyo, sisi tunacheza professional bwana. Umeona nani lao lile benchi lao lile lina makocha utafikiri watoto wa shule wako kibao, yani karibia 70, lakini hamna mpira wowote. Mwangalie Mgunda, mimi ninachomsifia Mgunda alivyoenda Dubai amerudi na jinsi nyeusi safi kabisa. Na ndio hiyo kila mechi anachezea sasa hivi. Kila mechi anayo hiyo jinsi. Mimi hicho ndio ninachomsifia, ameifanya vizuri. Na nilimwambia blaza, ukienda Dubai usikose kurudi na jinsi za Dubai. Na kweli sasa hivi Dubai kaagizia kule jinsi, ana jinsi kama zile nyeusi tatu. Kanionyesha safi kabisa. Hilo ndio ninachomsifia. Lakini wote waliorudi hawa wamerudi na malaria tu kakaangu. Wote wagonjwa.
Bwana shemeji.
Asante.